Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari, tujaribu kwanza hapa, tuanzie hapa mstari huu wa kwanza. Biblia inasema kwamba na hao watu wa Kiriathi Yearimu wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamtenga Eleazari mwanaye ili alilinde sanduku la Bwana. Namba 2, ikawa tangu siku hiyo ambaye sanduku lilikaa Kiriathi Yearimu, wakati ulikuwa wingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi ondoeni mbali miungu migeni nayo mashoroti yake kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na mashoroti, wakamtumikia Bwana peke yake. Hebu tuende mpaka hapo namba 5. Anasema Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Filisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Bwana asifiwe.